Oh my good people, mambo vipi? Mpo poa? Jamani, watu wananiuliza madam, mbona kuku wetu hawatagi vizuri kama wa kwako? Kwani kuna shida gani madam? Lakini nashukuru kwa sababu kuna wengine wananiambia madam, tuna testimony. Unajua kuna siku nitakuja hapa tufanye live show. Tufanye live show. Mimi sijui namna ya kufanya YouTube live show. Nikishajifunza nitakuja hapa tufanye live show ili tuingie wote tuzungumze, wakushuhudia washuhudie, wakutoa testimony watoe testimony, wakutusi waendelee kutusi. Sawa jamani, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. You understand? Niko hivi, kuku wako ili watage vizuri lazima uwalishe chakula kizuri chenye virutubisho, chenye virutubisho vizuri sana. Lakini take care of this. Unapowachanganyia kuku wako chakula, pumba ya mahindi. Pumba ya mahindi ina mafuta. Mahindi kama mahindi yana mafuta. Kwa hiyo ujue kama unawapa pumba ya mahindi kavu na vile virutubisho, huyo kuku anaenda kujaa mafuta. Akienda kujaa mafuta hasa sasa wanakusanya mafuta mengi sana mwilini. Akienda kujaa mafuta, maana yake hawezi kutaga vizuri. Mafuta yale yanamsaidia, yanajaa kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo kutengeneza mayai inakuwa si rahisi. Kwa hiyo utagaji ule unapungua. Kwa hiyo sasa mimi huwa nashauri, nunua pumba ya mahindi, nunua pumba ya mpunga, alafu changanya. Kwa mfano pumba ya mahindi ziko debe 10, pumba ya mpunga weka debe 5, changanyia, kwa hiyo ziwe debe 15. Hapo mashudu utaweka kilo 10, aya uduvi utaweka kilo 10, utaweka mifupa na chokaa kilo 5 5, utaweka chumvi ya nguruka kama utapata ya shilingi 2000 au ya shilingi 3000, kwa sababu chumvi ya nguruka ni kali sana. Kwa hiyo ukiweka tu kiasi kidogo itasambaa, na chumvi haitakiwi iwe nyingi sana, kwa sababu unajua madhara ya chumvi kwa mifugo, inaenda kusaga mifupa. Kwa hiyo mifupa yake inakuwa milaini. Kwa hiyo hatuweki chumvi nyingi kwenye chakula cha kuku. Na ukiweka this time chumvi, next time usiweke chumvi. Unanielewa vizuri? Kwa wale wanaoweka chumvi kidogo kidogo, kwa wiki unaweza kuwapa mara moja tu, sio unawapa kila siku kila siku. Chumvi inalainisha mifupa, na hivi kuku ni rahisi kuumia, rahisi kuteguka na kuvunjika. Unaelewana? Kwa hiyo unawachanganyia ile pumba. Kwa hiyo ile pumba ya mpunga inaenda kumsaidia huyo kuku kupunguza mafuta mwilini. Akipunguza yale mafuta mwilini huyo kuku atakuwa anataga vizuri sana. You understand? Hivyo ndio nilikuwa nataka nikwambieni. Love you so much. Karibu.